Kwa mambo aliyomfanyia mtoto wangu.
Ndiyo.
Mtoto wangu huyu ameugua ugonjwa wa kifafa miaka 16.
Kifafa miaka 16.
Ndiyo.
Aha.
Nimehangaika kwa waganga sehemu mbalimbali mpaka nikaenda sehemu moja inaitwa Sumbawanga.
Ndiyo.
Mtoto wangu huyu yule mganga alifikia steji akamchimbia hadi kaburi.
Kaburi.
Ndiyo. Wakamdumbukiza humo, wakamfunika nguo nyeupe, wakawasha mishumaa kona zote nne, wakamchanja chale mwili mzima, na mpaka sasa ana chale nyingi sana. Lakini tukakaa pale mwezi mzima hatukupata uponyaji.
Hakupona.
Hakupona. Tukiwa hapo hapo kwa mganga, kifafa kikawa kinaendelea.
Aha.
Anaanguka kwa siku mara tatu.
Aha.
Nikarudi nyumbani Mwanza, nilipumzika siku mbili tu, kifafa kiliinuka moja kwa moja. Yaani badala ya siku tatu anapumzika, kikawa kinakuja kila siku kuanzia asubuhi mpaka kesho asubuhi.
Aha.
Ikafikia steji kikapoteza mawasiliano mwili mzima.
Aha.
Tukampeleka hospitali moja ya Butimba ya serikali, akalazwa pale wiki nzima.
Ndiyo.
Akaongezewa dripu 9 za maji. Madaktari wakasema, mama, huyu mtoto labda alianguka akaumiza kichwa.
Aha.
Wakaniambia tunatafuta pesa tumpime vipimo vikubwa tupeleke Bugando.
Aha.
Nikatafuta pesa, wakawa wamepeleka vile vipimo Bugando, vikakaa ndani ya siku 3 wakarudisha majibu.
Ndiyo.
Walivyorudisha majibu wakakuta hakuna ugonjwa wowote.
Aha.
Wakaniambia, mama, mbona tunashangaa hichi kifafa cha mwanao? Watu wanakuja hapa na vifafa, lakini kuna dawa tunawachoma kama hizi tulizomchoma sindano vinatulia, lakini yeye hakitulii. Wakanipa vidonge, wakamwambia sasa mama, wewe endelea kutumia hivi vidonge, urudi nyumbani. Daktari mmoja akaniita pembeni.
Daktari akakuita pembeni.
Akaniita pembeni, akaniambia, mama, kwa imani yako nenda kaiabudu, maana huyu mtoto hichi kifafa tumeshindwa. Wakaniruhusu, ilikuwa siku ya Jumatatu, nikarudi nyumbani. Tumerudi nyumbani, nimekaa Jumatatu, Jumanne hali inazidi kuwa mbaya. Ijumatano hali mbaya. Alhamisi nikasema hapana, japokuwa umestoko mwili mzima, mimi leo silali Mwanza na kwenda Kawe.
Ulikuwa unakuja Kawe?
Nikaja Kawe.
Aha.
Nikiwa peke yangu na mtoto wangu.
Aha.
Nikawaita wadogo zangu wakanisaidia, tukampandisha kwenye gari, tukaenda paka stendi. Kufika pale stendi ya mabasi, watu wote wakanizunguka, wakaniambia, mama, huyu mtoto unampeleka wapi? Nikawaambia mimi nampeleka Kawe kwa Mwamposa. Kwa nini usimpeleke hospitali? Nikawaonyesha, kwa sababu alikuwa amevaa sweta na ile bandage ya hospitali ilikuwepo. Nikawaambia, angalieni, nimemtoa hospitali, madaktari wameniruhusu, lakini hali ni mbaya.
Aha.
Wakawa wanabisha pale, nikatoa karatasi nilikuwa nazo za hospitalini nikawaonyesha. Wengine wakasema, mama sawa, uko sawa. Ndugu zangu wale wadogo zangu wakampandisha kwenye basi. Makondo alikataa kwa sababu alikuwa ana hali mbaya, hajitambui kwa chochote.
Aha.
Nikampandisha kwenye basi, kwenye siti ili akae. Nilichukua kitenge nikafunga nyuma huku ya siti, alafu mkono wangu huu mmoja nikaziba hivi, ili alikuwa anaanguka hivi kichwa na udenda unateremka. Nikaja mpaka kufika hapo stendi ya mabasi Dar es Salaam hapa, makonda wote wakanikimbia.
Makonda akakimbia.
Wakanikimbia. Nikawa nimechungulia pale dirishani, nikaona wale wasukuma matoroli ya mizigo. Nikamwita baba mmoja, yule baba akaja, nikamwambia naomba unisaidie kunishushia huyu mtoto, nitakulipa. Yule baba akasema unakwenda wapi? Nikamwambia ninakwenda kwa Mwamposa. Akasema mama, umefanya vizuri, wala huna haja ya kunilipa. Akanishushia huyu mtoto Mpaka pale chini, tukawa tunasubiri.
Pigia Yesu makofi ya juu. Aha.
Tunasubiri bajaji ili tulete huku. Yule baba, bajaji ya kwanza ikaja, alivyomuona mtoto akakataa. Yule baba akasema mimi nitakusaidia na utapata usafiri.
Aha.
Akaenda akazunguka huko muda, nikamwona akaja na bajaji mpaka pale. Akambeba mtoto akamuingiza kwenye bajaji. Akasema mama we nenda, Mungu atakusaidia.
Aha.
Nikaja mpaka hapa Kawe. Kufika hapa siku hiyo palikuwa hakuna ibada, ilikuwa siku ya Alhamisi. Tukaenda sehemu ya kulala. Ijumaa tukaja kwenye mkesha, ilikuwa ni siku ya Pasaka mwezi wa 4. Siku ya kunywa damu ya Yesu na mwili wa Kristo.
Aha.
Tukaja tukakesha Ijumaa, Jumamosi tukarudi tunapolala. Ijumapili tukaja kwenye ibada. Hapo mtoto hafanyi chochote, yani hanyenyuki.
Aha.
Alikuwa amelala tu pale kwenye hema la wagonjwa. Baada ya hapo tukala mwili wa Kristo na damu ya Kristo, tukarudi nyumbani. Nikahudhuria ibada ya Jumatatu.
Aha.
Ijumaa nne mtoto wangu akainuka akaniambia mama nataka kula.
Alikuwa hainuki.
Alikuwa hainuki, hafanyi chochote, alistroko mwili mzima.
Pigia Yesu makofi ya juu. Haleluya. Hebu sema inawezekana. Sema tena. Sema kwa sauti. Oh. Aha.
Baada ya hapo tukawa tumerudi, nikahudhuria ibada zote tatu, nikakaa nikasema siondoki Dar es Salaam hapa mpaka mtoto wangu ametembea.
Alikuwa hatembei.
Alikuwa hatembei, yani hafanyi chochote, hata kukaa mpaka nijiegemeze hapa. Chooni nilikuwa nambeba mwenyewe kumpeleka chooni.
Nini kimetokea sasa?
Baada ya hapo mtoto akatembea, tukarudi nyumbani akiwa anatembea mpaka leo hii ni mzima huyu hapa.
Hamna kifafa tena.
Hamna kifafa, sasa ni mwaka.
Pigia Yesu makofi ya juu. Kijana, umefurahi? Umefurahi?
Hey, hey.
Haya, niangalie hapa, usilie sasa. Usilie. Niangalie hapa. Unaitwa nani?
Asmani.
Asmani.
Eh.
Usilie. Ulikuwa unasikia nini kwenye mwili wako?
Mimi
Ulikuwa unasikia nini?
Mavitu niliyokuwa nasikia.
Eh.
Ni hatari. Yaani
Umeteseka kwa muda gani? Kwa muda gani umeteseka?
Miaka 16.
Miaka 10?
16.
Sasa acha hata kuwa na uchungu. Sawa?
Ila na hasira.
Una hasira.
Na hasira na yule aliyonifanyia hivi.
Sasa usiwe na hasira.
Mimi
Usiwe na hasira. Haya, njoo huku. Njoo huku. Hallelujah. Ai. Unajua usiruhusu uchungu. Umesikia?
Don't allow bitterness.
Usiruhusu hasira.
Don't allow anger.
Aliyekuponya ni nani?
The one who healed you is you.
Yesu.
Yesu. Sasa yule aliye kama kuna kitu alifanya, Yesu atashughulika naye. Wewe mwangalie Yesu, sawa? Amen.
Yesu afanye jambo la msingi sana kumwazalisha huyo mtu kunitendea mimi hivi.
Haya. Alikufanyia hivyo huna.
Sina kosa. Sina kosa.
Haya, uwe na amani, uwe na amani. Haya, uwe na amani, uwe na amani. Uwe na amani, uwe na amani. Tulia sasa, uko mbele yangu hapa. Sawa? Haya, tulia, tulia, tulia. Tulia. Haya, usiwe na hasira tena. Sawa?
Naam.
Haya.
Kweli.
Usiwe na hasira.
Kweli.
Haya. Haya, uwe na amani. Uwe na amani.
Anaitwa nani?
Asmani.
Athmani. Yesu amekusamehe na amekuponya. Weka mikono hivi. Yote miwili. Haya. Natamka amani ya moyo wako. Uwe na amani kuanzia leo. Uchungu wote na ung'oa. Natamka nuru katika maisha yako. Asante Yesu kwa kumponya kijana huyu katika jina la Yesu. Amen. Haya. Sasa utulie, sawa? Utulie kabisa.
Sawa.
Haya. Mama, mtoto wako ana uchungu sana. Umesikia?
Ndio.
Lakini lazima aachie kila kitu moyoni.
Ndio.
Sababu aliyekuponya ni Yesu. Sawa? Na usimame na imani. Sawa? Haya. Neema ya Mungu iwe juu yako, amekuponya. Ufahamu wako na akili yako imerejea vizuri sasa. Hautakuwa na magonjwa wala kifafa tena. Na Yesu amekuweka huru. In Jesus name. Na wewe pia uzao wako umefunguliwa. Kila mkono wa adui umeharibiwa. Amani iwe juu yako. Amani iwe juu yako. Amen. Na uchumi. Ha? Jambo gani? Moyo wako. Ni jambo gani? Ku? Haya basi nitakuombea na hiyo. Nitakuombea. Anafanya gani? Anafanya gani mara nyingi? Kitu gani huwa vinamsumbua mara nyingi? Haya. Kuanzia leo umefunguliwa. Kila aina ya vitu vinavyokujia katika ufahamu vya giza vimekwisha. Amani iwe juu yako. Haya. Nimekufungua kiuchumi, nenda ukaongezeke na kuzidishwa. Amen. Haya, uwe na amani. Kabla hujaondoka mtaniona na mama, sawa? Umesikia? Haya. Pigia Yesu makofi mazuri. Watu wanateseka sana.
People are suffering a lot.
Alafu kuna Mbegeze, sijui kama yuko pale. Yuko Mbegeze pale?